Viongozi umewatega. Wasipochukua maamuzi kwa hili, jamii itajua kwamba kwa mti mbichi umefanywa hivi, je, mti mkavu itakuwaje? Je, watu wa wilayani wa mkoani? Isi itakuwa ni mbaya zaidi. Kama KANU umefanya hivi, itakuwaje kwa wilayani au taifa itakuwaje baadaye? Kwa hiyo nikamshauri sana na nikaongea pia, nikamwambia haya mambo ya uvumi kwamba Mbowe na Lissu wanagombana hawapatani, ninyi ndio mnayakuza. Hawezi kugombana hawa. Huyu ni mwenyekiti, huyu ni makamu wake, wanagombanaje sasa? Hawezi kugombana hawa. Hata kama kugombana, hawezi kuwa ugomvi wa binafsi. Tuko labda ni ugomvi kwa sababu ya mambo ya siasa, na kawaida kwa siasa. Yaani unapokosa competition inakuwaje? Lakini ugomvi wao wote haujavunja taratibu yoyote ya kichama. Hakuna mtu ambaye hakumsema mwenzake wazi wazi. Na hili imethibitishwa, tumeenda kule wapi kule Karatu. Mwenyekiti Mbowe amesema vizuri sana kwamba bwana tuna ugomvi. Unaelewa? Lakini kwa ujumla ni kwamba tu mimi nilivyokuwa naongea naye na namna alivyokuja kwenye mkutano kule, nilikuwa najua labda ndio sehemu pekee ya kupona, ndio sehemu pekee ya kupumua, kwa sababu tulikuwa na Mheshimiwa Lissu pia aliongea naye sana. Nikiamini kwamba kwa maongezi haya na ushauri huu wanaweza kubadilika. Lakini kuhakikishie, pesa ina nguvu sana.
Okay.
Kwa mtu ambaye njaa imehama tumboni, imehamia kichwani. Kila mtu ana njaa, lakini acha njaa ibaki tumboni.
Okay.
Kichwani tuwe sawa, tuwe safi, ulinda utu wako na heshima. Linda linda hadhi ambayo unayo. Usijivunjie hadhi kwa sababu ya njaa ya tumboni imehamia kichwani.
Msigwa kwenda CCM imekushtua au imewashtua?
Mgonjwa aliyekuwa anaumwa muda mrefu, hata kama akifa haustuki sana. Yaani kama kuumwa kwake ni kama mlikuwa mnaandaliwa. Lote kwa sababu mgonjwa akiumwa ni mawili, kuna kupona na kuna kufa. Kwa hiyo mnakuwa mnaambia jamani, ameamkaje mgonjwa? Ameamka salama, sema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amkaje? Mnauliza kwamba je, amekufa yuko hai? Kisufu pia ameamkaje? Yaani amekufa yuko hai, mnauliza hivyo. Mmeshajiandaa akili kwamba kuna kufa na kuwa hai akiwa katika hali hiyo. Kwa hiyo inasaidia kidogo kupunguza ile shoko. Lakini mgonjwa ambaye alikuwa mzima kabisa, alikuwa salama kabisa, akafa, lazima usituke sana. Kwa hiyo ni mgonjwa alikuwa anaumwa.
Maana yake haijakushtua.
Haijanishtua kwa sababu nilikuwa nawaza kuna kupona, kuna kufa. Sasa matokeo yake hajapona, amekufa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.